Ana hali mbaya, amekabwa shingo na amevunjwa taya, anaitwa Boniface Kimaro, na vile vile msaidizi wake amepigwa vibaya sana na Green Guard wakiongozwa na mwenyekiti wa kata ya CCM. Na wakati tukio linatokea, mimi nilikuwa nyumbani, nilimpigia RPC simu, nikamwambia na diwani wangu amenipigia simu akiwa mafichoni, anahema sana, ninaomba peleka msaada kwenye ngome yetu ya chama Kaloleni. RPC alipokea msaidizi wake. Baada ya muda alirudia akasema tumeshapeleka gari. Nikimbiza gari nikafika pale nikamkuta OCD. Nilitambulishwa kwa kama OCD mpya kwa mji huu. Nilimkuta OCD pale, nikampigia Boniface simu. Nikamwambia Boniface, toka nje mahali ulikojificha, niko hapa na OCD. Diwani alikuja akiwa na hali mbaya sana. Diwani aliwatambua wale watu. Wakati huo Idi Nkulu sikumkuta, nilimkuta, nilimuona Rama na vijana wote wale wa Stand Green Guard wale. Walivuka barabara wakawa wanakuja kwa polisi. Nikamwambia polisi, arrest hao watu. Hao ndio waliofanya fujo na hao ndio walipiga madiwani, arrest. OCD aliniambia kwamba wako wengi, tunataka, tumepiga simu kufanya reinforcement, yani kuongeza nguvu ya polisi ili tuweze kuwadhibiti. Nikasema hao watu wafike 10 na nyinyi mna silaha hapa, kamateni hao watu. Akawa anavuka barabara OCD anakwenda upande wa chini wa barabara. Niko naye pembeni, nasema hawa ndio wanafanya fujo na hawa ndio wanaharibu uchaguzi, wakamate. Badala ya wakati tumekaribia, wale vijana walikuja mpaka kwa OCD na mimi nipo na askari wa kama 7 wana silaha, walinitemea mate usoni, akachukua makohozi akanitemea usoni, kamsukuma. Nikaanza kushambuliwa kwa mitama. Kwa nini? Pale katikati ya bunduki za polisi. Baadaye nimenyanyuka, watu wamenisaidia pale mbele ya polisi, katikati ya polisi. OCD akaniambia gari inakuja nyingine ya msaada. Ilikuja gari ya pili, wale watu wakukamatwa. Diwani wetu akiwa tukapa, OCD akasema cha muhimu nachokushauri mbunge, mpelekeni kwanza huyu hospitali wapi, polisi, akapata PF3. Tukampeleka polisi akapata PF3. Mheshimiwa diwani mgombea akaenda hospitali ambako mpaka sasa amelazwa hospitali ya Mount Meru. Sasa msaidizi wake sikumuona kwa sababu sikumkuta pale, sababu mimi nilienda nafikiri nusu saa baada ama dakika 20 baada ya tukio. Msaidizi wake yeye alipelekwa hospitali, amechoma visu vingi sana na Idi Nkulu, amechoma kisu cha paja, amechoma kisu na jicho lake moja nafikiri, na sina uhakika kama jicho lake moja litaona. Kwa sasa hivi amepewa rifai kwa Mount Meru. Kwa msaidizi wake naye ameumizwa sana, amelazwa Mount Meru. Huyu Idi anasema amepigwa kisu, kimsingi yeye ndio alikuwa anampiga kisu kwa taarifa ambazo nimezipata pale, na polisi wana video ya tukio lote. Kwa taarifa nilizopata mimi, polisi wana video ya tukio lote lililotokea pale. Kwa ni polisi tu, kwa polisi hao wako na gari nyeupe DP ya halmashauri, wameweka kibao cha PT. Nimeambiwa na wenyeji wa pale baada ya kufika kwamba walikuwa wanachukua rekodi yote wakati tukio linatokea. Sasa huko daraja mbili gari walikuwa wanatumia mgombea wetu Masudi, wameenda wakachoma sime tairi, alafu wakawashusha watu walikuwa pamoja na dereva, alafu wakakaa kwenye ile gari wakawa wanakunywa pombe. Sasa wanakunywa pombe huku wanamoko, waamini dharau ya kiwango cha juu sana. Sasa tunamalizia uchaguzi, imebaki masaa machache, tunamalizia uchaguzi, na nitoa kwamba wananchi waendelee kujitokeza kupiga kura, lakini kwa jinsi ambavyo nimeona attitude ya jeshi la polisi na nguvu walionao Green Guard mbele ya polisi. Nimeona gari moja mimi, nimeona gari moja inaendeshwa na polisi amepakia Green Guard, yani polisi ndio dereva. Sasa kwa namna hii ni kwamba hakuna uchaguzi nchini tena. Baada ya uchaguzi huu, mimi ni rai yangu kwamba kamati kuu ya chama iamue tunatumia mbinu gani nyingine kutetea Watanzania. Mbinu ya kura katika taifa hili haiwezekani tena. Watu ni wababe, watu wanaumizwa, na taarifa kwamba walikuwa wanatafuta gari zangu wachome moto. Hakuna hata gari zangu haziruhusiwi kupatrol kwenye vituo pamoja na wagombea. Wagombea wangu hawana magari. Nataka niwaasist magari, na nimeambiwa na polisi. Kwa mheshimiwa wamepewa maelekezo wachome gari zako moto. Inabidi niondoe gari zangu kwenye maeneo ya uchaguzi kwa sababu zitachoma moto. Na siwezi kupuuza taarifa kama hizo kwa sababu nimedhihirisha kwamba bila mashaka kabisa kwamba polisi wanalinda uhalifu wa hali ya juu. Mimi ni wito wangu baya kupita kiasi. Nimeona kauli ya RPC. Huyu mtu aliyepigwa visu vingi bado Green Guard wakamfuata hospitali. Atakwambia wewe ushaona confidence, mtu anapigwa visu, anaumizwa, anajitetea, alafu anakamatwa yeye.